Wayahudi walimwambia Musa, tunataka tumuone Mungu, yeye unayesema naye, tunataka tumuone yeye anayekutuma kwetu, tunataka tumuone. Musa alipanda milimani kumwomba Jehova. Watu wote wanataka wakuone ana kwa ana, wasimame karibu mlima wa Sinai. Bwana alisema, tetemeko za ajabu zikatokea, uvumi mkali wa upepo, Wayahudi wakaanguka wote chini, wakalia, ni nani awezaye kusimama mbele za Mungu mwenye nguvu namna hii? Musa, Musa, eh, Musa, ngurumo anastahili Baba, haleluya, anastahili sifa Yesu na utukufu milele, haleluya. Akili za Mungu hazichunguziki wanadamu, fadhili zake ni za milele na milele. Amina. Wenye maarifa walijaribu wajue mwisho wa dunia, walizunguka wapime upana na ukubwa wake, wakapotea njia. Akili za Mungu hazichunguziki wanadamu, fadhili zake ni za milele na milele. Amina. Ulikubali
Walikuacha utukufu wako,
enzi
enzi na mamlaka, wanadamu tukombolewe.
wanadamu, Mungu
Mungu mkuu alidharauliwa, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
alifanyika dhambi,
alifanyika dhambi, asiyejua dhambi Baba, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya.
alizichukua
Alizichukua dhambi zetu mwilini kwake yeye, akafa kifo cha mateso mengi msalabani.
mwili wake,
Mwili wake ulifunikwa kwa damu na maji.
mwili wake
Mwili wake ulifunikwa kwa damu na maji.
Basi yule akida alipoona Yesu alikufa Yesu, alikiri kwamba Walioamini ni upuzi. Habari ya msalaba kwetu sisi ni nguvu na ushindi. Kanisa ni matunda ya msalaba. Kanisa ni mazao ya msalaba. Ninatakiwa niwe safi. Changanya, changanya, wewe acha dhambi mnapita wanadamu, Mungu anaona wazi. Wameharibu kanisa la Bwana. Upendo, upendo, unapendeza. Alikubali kupata mateso, mimi nawe tukombolewe. Baba, akalia Eloi, Eloi, Mungu wangu umeniacha.
Mateso yalipokuwa mengi,